Kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wake wa kwanza. Biblia ninayo hapa inasema, Adamu akamjua mke wake Hawa, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema mtoto nimempata kwa Bwana Mungu. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abeli, akaongeza. Ina maana Mungu akikupa cha kwanza ataongeza. Nasema hivi, Mungu akikupatia cha kwanza lazima ataongeza. Abeli alikuwa mchunga kondoo, lakini Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Amen. Tunaweza kaa. Katika masafa marefu nataka kuzungumza mambo tano ambayo Mungu hawezi fanya. Shika ndugu yako mwambie kuna vitu Mungu hawezi fanya. Labda utashindwa kunielewa kwa mwanzo, lakini leo nimekuja na ujumbe kwako ambao inataka kukuonesha kwamba viko vitu vingine ambavyo hata Mungu hawezi kuvifanya. Na kama kuna vitu Mungu wa mbinguni hawezi kufanya, manake pia na sisi kuna vitu hatuwezi kuvifanya. Ndio maana masikio yako iwe hapa kabisa. Maandiko nasema Mungu anaumba mbingu na nchi, anampa mwanadamu bustani ya Eden, bustani ya Eden. Anamwambia Adamu, uilime na uitunze. Ina maana kwamba chochote Mungu atakachokupa kuna kazi lazima ukifanyie. Watu wengi hawajui kile kitu. Hebu Mungu anasema utailima na utaitunza. Mungu hakumpa bustani ya Eden iliyolimwa. Mungu hakumpa bustani ya Eden iliyotunzwa. Mungu alimpa bustani. Mungu anaweza kupatia mwanamke, lakini Mungu hajamtengeneza bado. Mungu anaweza kupatia mwanaume, lakini Mungu hajamtengeneza bado. Mungu anaweza kupatia huduma, lakini Mungu anaiacha wewe ndio utafanya nini? Utaitunza na kuilima. Mungu anaweza kupatia kazi, lakini bado Mungu hajaitengeneza. Mungu anakupa, kinachofuata kutengeneza ni wewe. Mungu anaweza kupatia watoto sawa, lakini malezi ya watoto ili wasome mahali pazuri ni wewe utawalinda na kuwatunza. Magumu tulionao ni kwamba baada ya Mungu kutupatia tunamwachia vyote, lakini Biblia inasema kwamba Mungu akasema bustani hii utailima na utaitunza. Hakikisha kutunza, hakikisha kushika, hakikisha kutekeleza chochote Mungu alichokuambia. Mungu anaweza kupatia marafiki wazuri, lakini ni wewe ndio utajua namna ya kuitunza. Kazi ya Mungu ni kutupatia, lakini kazi yetu ni kutunza. Mungu haitake wanaokamilika, lakini Mungu anakamilishaka aliyowaita tayari. Mungu hatakupatia vilivyokamilika, lakini uwezo wa kuvikamilisha inakaa ndani yako. Kwa hiyo Adamu akaanza kuilima bustani na akaanza kuitunza bustani ya Edeni. Katika matunda Mungu aliyoweka ndani ya bustani, akamwambia Adamu, unaweza kula yote, lakini hii ya katikati ya shamba usile. Katika baraka zote za Mungu kuna vitu atakukataza. Geukia ndugu yako mwambie, ukitaka kuishi maisha marefu kuna vitu lazima ukatae, hata kiafya, hata kiroho, hata kimwili, kuna vitu lazima ukatae. Haleluya. Walishakwambia uko na tension kwa mfano, alafu wanakwambia ukatae chumvi, wewe unaanza kuongeza chumvi na pilipili, tutakuimbia dunia maua maua. Kuna vitu lazima ukatae. Unataka kujenga nyumba hii mwaka, katala kwenda kuma restaurant ya cher. Kuko fasi mimi nilishafika, unauliza pla ya chakula ngapi, wanakuletea menu, unaangalia pla ya chakula ya moins cher, wanakuambia ni $50. Mimi nawaambia mimi nashiba na mimi natoka, mimi naenda.
Mtu tulikuwa na anasema sasa mbona haukule? Mimi naambia mimi nashiba. Hawezi nipatia pla samunyu yapata hapa ku $50 na mimi najua kwenye kwa 5000 francs. Maisha ni hesabu. Nakwambia vizuri tu hapa sikuli niko bien. Zamani sana kuna tajiri alipeleka ku restaurant moya hivi. Vitu machakula venye si atujue, kwa vitu venye si atujue. Vya kutoka maosea viko safi mabitu bitu. Oh, ça 25 125 dollars plat moins. Nikamwambia tunipatie zangu. Mimi sitakula. Jua ni hautakula makreveti, naambia nipe franga yangu, we ukule, mimi niko mjene. Maisha kama ufanye hesabu, utakia regretter nyuma na ushakula venye upendaki. Ukitaka kuolewa hii mwaka, kuko rafiki yenye fo ukatale. We peke unasema hii mimi naikatala. Ukipenda kupanda ngazi ya kiroho, wakusemee uongo lakini usikuwe ndani ya machafuko. We peke unasema hii mimi naikataa. Usipokataa kitu kwa ajili ya Bwana, hautakubaliwa fasi utafika. Bwana akamwambia hii mti usile. Mena Mungu akaexagere akamwambia hivi, siku mtakula tunda mtakufa. That is powerful. Manake haitakuwa tunda lakini itakuwa sumu. Chochote Mungu alichokukataza hata kikuvutie macho ni sumu. Siku mtakula mtakufa. Hapo mfuate vizuri. Akusema siku mtakula mtakufaka. Anasema siku mtakula mtafanya nini? Mtakufa. Manake pale pale. Donc ile ndio wanasema kwa kwetu poison ya direct. Mwanamke tu na buyuai yake, kama alikuwa anahangaika wapi, haikuwa analima kule kule kwa kuna tembea tembea, ndio anakutana na nyoka, banasalimiana na nyoka, wanaanza ongea. Nyoka anamuonesha kama unaona hii tunda hata mnaikula hamtakufa. Maandiko yanasema chini hivi, aseme mwanamke alipoyaona kwamba ni mazuri kwa macho akakamata tunda. Kuna ufunuo pale. Nyoka alimuinfluence, mais aussi kulikuwa pare ya mwanamke kusede kwa influence ya nyoka. Listen. Abawezi influence mtu mwenye kona position. Ukiona bana influence mtu na anageuka mtu mubaya kwako, manake naye alikuwaka mubaya. Biblia iseme ni nyoka njo ile kamata tunda kaikata. Iko na mikono nyoka? Hapana. Donc mwanamke kwanza. Oh, njo vile tulienda nabo kule kunganda, mbo wakaleta maprimusi pale. Oh, wakasema sasa mimi nikunywe, nikasema hapana sikunywake. Njo wakasema sasa kama sikunywe manake niko mtu mbaya. Njo nikasema na mimi njo tucha tu mihali. Unipatie tu budo. Uko mlevi. Uko mlevi. Hawezi kuinfluence mkitu yenye hautaki. Basi bata kuinfluence leo uache Yesu, manake upendake Yesu. Bata kuinfluence leo utukane mtumishi wa Mungu, manake uko nasema si utukane watumishi wa Mungu. Baki kuinfluence manake naona vipendaka. Nyoka akaleta, akaongea naye, mwanadamu anakata tunda, anakula, anaipelekea mume wake. Wakati Adamu anakula tunda, wapendwa katika Bwana, kiukweli alipashwa kufa pale pale. Mais nibaulize question, eske Adamu alikufaka? Wahubiri wa uongo wanasema alikufaka kiroho. Hapana, haikukuwa vya kukufa kiroho. Mungu alisemaka siku nakula tunda una kufa. Ni kiroho, ni mambo ya kimwili. Jukuku watumishi ya mingi biko na shida leo, anaweza ita vilema mkanisa sana, baombea mnashindwa pona, aseme mlipona kiroho. Kilema ifo apone kimwili. Kukuko vitu vingine tunapenda tunatia kiroho, kumbe haiko kiroho. Mtu yuko na shida ya pesa, unamwambia ulishainuliwa kiroho, na watamfunga juu ya deni. Wakati fulani Lazima kuamini kwamba sina lazima ya kiroho, kiroho iko ndani sione, kimwili lazima ionekane. Hakukufa. Biblia inasema hivi, walikula tunda wakajikuta wako uchi. Na mwingine anainterpret anasema ile kujiona uchi maana walikufa. Hawakukufa paske haikukuwa mauti ya roho, ilikuwa mauti ya mwili. Na mimi nawaza ningelikuwa bustani ya Eden, ningelikuja kumuuliza Mungu, wewe ulisema siku watakula tunda watakufa, mbona wanaikula na wakukufe? Mungu akaniambia, Gabriel, kuna vitu siwezi fanya. Mbele kuko ahadi ya kusema watakufa, kuko ahadi inasema watazaa na kuongezeka, watatawala. Sasa nikiwaua hawa, nani atazaa na kuongezeka? Katika ufunuo mkubwa, manake ahadi ya kuzaa na kuongezeka ilizuia ahadi ya mauti ambayo ilikuwa mbele yao. Mkono wangu nauweka juu, natabiria watu 500 asubuhi ya leo. Hata kama mauti ingelisimama mbele yako, Mungu hawezi tosha maneno aliyoongea kwa ajili yako. Utaishi ili uzae na kuongezeka katika jina la Yesu. Ukinipa amen, naongeza ufunuo mwingine. Hata kama mauti yako ilikuwa mu présent mu 2030, 2040, na irepousse mu 2090 katika jina la Yesu, paske kuna promesse yenye Bwana ipo nayo juu ya maisha yako. Sema Mungu hawezi badilisha maneno yake, hawezi badilisha. Mtazaa na wakifa, nani atazaa? Mwenye anajiandaa kuja kukilio yako ataenda kuyake ye peke. Nani anipe amani zaidi ya jirani yako? Biblia yangu inasema Bwana alikuwa anasema watazaa, wakifa ndani ya kaburi hakuna mwenye atazaa. Kwa tafsiri ya ufunuo, Mungu alitaka kusema hivi: nikiua Adamu na Eva, mimi naua neno niliyosema kwa ajili ya Adamu na Eva. Kuna watu Mungu anawaproteje kwa sababu ya kitu alichoweka ndani yao. Mauti yote yenye iko mbele yako naiondoa kwa jina la Yesu. Serikali yote naiondoa kwa jina la Yesu. Mikoshi yote naiondoa kwa jina la Yesu. Sema mimi sitakufa, nitaishi, nitashuhudia makubwa ya Bwana katika ahadi ya baraka. Pastor Benjamin, ahadi ya kuzaa na kuongezeka inashinda ya mauti. La première des choses que Dieu ne peut jamais faire, c'est pouvoir annuler sa première parole. Mungu abadilishake. Oh my God. Mungu habadilishake neno yake ya kwanza. Akishasema ndio, anasema ndio. Butembo yote ifanye marenyo, banaite balozi ya Beni, banasema aka kataolewa, banaita balozi ya Mangina. Mungu anasema kuitika kukatala, ataolewa. Bwana akishasema neno, anasema neno. Hii mwaka ministeri tunataka izimisha, Mungu anasema naenda iwasha tena zaidi ya kawaida. Mungu akisema neno lazima itatokea. Sema Mungu hawezi badilisha alichokisema. Situation présente ya leo isisumbue akili yako, wanze jiuliza pourquoi inanifikia baba, mbona ukuniambiaka hivi? Iko mwaminifu, alichokisema atakitimiza. Mena yaliconvaincre zaidi ya kawaida. Hapa kuna deux choses. Ya kwanza, akarepousse mauti mbali. Adam anakula tunda iko na 430 ans. Mais Adam anakia kufa na 930 ans. Manake Mungu anamwongezea plus ya miaka 500. Akarepousse mauti mbali. Mais kumsalaba, mwizi mmoja anaambia Yesu hivi, siku utakapokuja usinisahau katika ufalme wako.
Donc prière yake ilikuwa mfitiri. Yesu akamrépondre akamwambia, leo leo, usingoe siku ndakuya, leo leo ndakuwa nawe peponi. Ufunuo 2 kwa hapa. Mabaya Mungu ataipeleka mbali na wewe, na mazuri yenye ilikuwa mbali na wewe Mungu ataipeleka leo leo. Sema na mimi leo leo. Kama kuna watu watapona leo, walete makofi kwa Yesu. Kama kuna watu watainuliwa leo, walete makofi kwa Yesu. Kama kuna watu watabarikiwa leo, walete makofi kwa Yesu. Sema leo. Leta amen 4 fois. Tuko hapa. Ambia ndugu yako, la kwanza Mungu hawezi fanya ni kubadilisha maneno yake. Mungu d'accord na mimi? Mungu haiko sawa ba fiancé ba crisere. Benye kama mlikuwa mnatoka naye bikiisha anakia lomba telefone yake. Anakwambia Kaindo, ukikatala mtu katala na vyake. Nipe telefone yako. Mungu haiko vile. Akitoa, akiwapa, hageuki. Mungu akikupa, anakupa. La pili Mungu hawezi kufanya ni ufunuo mkubwa sana. Siku moja Noa analewa pombe. Mtoto wake mmoja anakuja anachungulia utupu wa Noa. Anatoka anaenda kuelezea ndugu zake, anasema mzee analewa na nimeona utupu, mkie muone. Mabaya au laana haikukuwa kuona utupu ya baba. Wasikufundishe vile. Kuna mtu anaweza kuhubiri sasa, ulishakuona utupu ya mama yako, unalainiwa. Kunaweza kuwa circumstance ya kuiona amo na sikutaka. Kuna uwezekano kuna shangazi wa mlozi mwanza kia kwambia anavula manguo sana kufulamia akulaanie. Muangalie mzuri tu, mwambie mimi sitalainiwa, amenisha kuona. Wewe njoo unakoma. Kuna kwa watu wanawazaka biko na maisha yako. Aliona utupu ya mama. Sasa kama sasa vile tulikuwa msalo tunaikala kikwembe mama ya kufunga mzuri naanguka. Mimi ndio nilimwambia ianguke. Kuko ma circumstance fulani zenye unaweza ona ama utupu, hakuna ya malaana. Tosha ile mafundisho ya mapepo mkichwa. Laana ya huyu ndugu ilikuwa ni kwenda kueleza utupu. Mungu ananisikia vizuri? Geukia waze mwambie kama utachukia mtu, usimchukie wewe peke mpaka unielezee. Kila fasi faiblesse iko, kila fasi shida iko, na kuna mtu anaweza ona na ananyamaza, na kuna mtu mwenye akiona anapenda influence wengine bote. Njo cause ya ile laana. Noa alipotoka mubulevi yake akalamuka, akasema kuko mwalimu chunguli baba atakuwe dhaifu, atalamuka siku moja. Akaita watoto wake Sham, Ham na Jafet. Sham alimchungulia, nafikiria kamshamisha paka, akasema kuja hapa, nataka nilaani. Anaona mwenye alimchungulia ni ule Sham au Ham samani, kuliko alaani aliyemchungulia. Anasema hivi, na laani Kanani. Kanani alifanya nini Kanani? Kanani amumjue. Kanani ni mjukuu wa Noa. Kanani ni mtoto ya mwenye alimchungulia. Kanani hana kosa. Kanani ya kuona hakukua na wakumwelezea. Me ule baba kuliko laani mtoto wake, analaani mjukuu. Mjukuu amekosa nini? Na mimi unajua nataka kupekua maandiko sana, nitafuta nijue nini ilikuwa mkichwa ya Noa. Alikuwa angali analewa au alikuwa na roho mbaya au pourquoi asilaani mtoto? Kwa sababu wakati Alitoka msafina baada ya gharika. Noa akajenga madhabahu, akaweka zabihu, Mungu akafurahi. Mungu akafungua kinywa akasema hivi, Noa, nakubariki wewe na watoto wako. Katika Ufunuo manake hata ule mtoto mwenye aliona utupu naye alikuwa tayari alishabarikiwa. Ndio maana Noa hawezi tosha baraka ya Mungu ili aweke laana pale, kwa maana alikuwa tayari kubarikiwa. Na Biblia inasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Ukinipa amen, mimi natangaza hivi, kila baraka iliyowekwa juu ya maisha yako, laana haitaiondoa juu ya maisha yako. Kila baraka Mungu alisema juu yako, faiblesse yako haitaiondoa katika jina la Yesu. Bwana akikubariki, watu hawatatosha ile laana. Dieu ne peut jamais remplacer une bénédiction par une malédiction. Jamais. Mungu akibariki, anabariki. Ukibisha muulize ule Balaam alipenda kuilaani Israeli. Mungu alimwambia nini? Hauwezi ukalaani kitu ambacho nilishobariki. Wasalimu watu watatu waambie vile, hauwezi ukalaani kitu ambacho Mungu amebariki. We utanilaani we uko nani? Unakia hapa asubuhi, unatoa masadaka zako, unaomba, unafanya mafungo, kisha mtu tu moya hivi mwenye ayue Mungu, wewe mimi nafunga maisha yako. Afunge ya tate yake. Hata funga yako. Una wewe mwambie ya tate yako njoo nafungwa. Nafunga, nishaomba, mimi najazwa, naenda kwa hospitali, oh tunaona njoo vile mtumbo yako hamna mtumbutumbu. Ya nani hamna mtumbutumbu? Chakula ilipita wapi? Kwa na imani. Ni mfano ile mimi nakupatia. Mungu hawezi remplacer baraka aweke laana. Mungu ni mwaminifu. Kuna mtu aseme amen. La troisième des choses kenye Mungu hawezi fanya. Israeli wanafanya utumwani miaka 430. Wanaomba, wanafunga. Siku Mungu alikuja anasema hivi, nimesikia maombi yao, nimeona kilio chao, nimeshuka ili niokoe kwa sababu ya agano niliyoifanya na Ibrahimu. Nimekumbuka. Mungu ninayemtumikia hawezi sahau agano aliyofanya na mimi. Hawezi sahau sacrifice zako. Okay, ngoja nikupatie example. Siku ulifanya jeûne ya 30 jours ulikumbukaka. Mais jeûne ya année passée hawezi kumbuka tena. Siku ulitoa $10 ulikumbuka. Mais $10 ya année passée haukumbukake tena. Lakini yeye anakumbukaka. Mungu akwake ingrat. Mungu anawajua walio wake. Kila si ndio wanadamu, si tunasahau. Mimi unaweza niandikia message kwa telefone na mimi naiona na mimi nasahau. Hayakufikiaka mtu mwingine hapa. Unaweza waza mtu kuna kiburi. Mais aliona ile message, kumbe sasa wewe uliandika message alikuwa mwapel. Na sana kia anasahau kama après 5 jours c'est hey, message ya Zuena. Mbona siajibiaka Zuena? Si unajibia Zuena? Asiba shashiba kabisa. Mtu ayashiba me mtu anasahau. Mungu ndio mwenye asahau wake. Mtu anaweza kupromettre kitu na anasahau. Me Mungu hawezi sahau. Mungu hawezi. Wanadamu wanaweza sahau. Mwanadamu zampatia leo $10, $5, $20, kesho yake anakuambia ushakanipa nini? Surtout banamuke na conseiller banaume, sa munataka kuwa napatia banamuke franga, atoto mpatia $100. Usikosaki mpatia 100 francs. Juu siku atakwambia katoa au yani paka hata 100 francs. Banasemaka vile. Donc ata utapatia mwanamke $100, tafuta ngapi? Juu ataisema. Ase wewe depuis niko na wewe. Au yani paka hata 100 francs.
Hii ndio secret yangu sasa depuis leo. Nakupa $100 naka juu utasema me baba asa kwake. Vile uliacha kitanda asubuhi unakuya hapa, baba sahau. Anaandika tena anasema, malgré mavita tena iko pale. Vile ulijiima transport ukaitoa, ukalisha mjane na yatima, baba nao anaandika tu. Vile uko naepuka maisha ya zambi, Mungu anaangalia anasema, vile ulisamehe waliokukosea, unasema mimi nawasamehe tu. Mungu anaandika. Kuna mtu asema amen? Mungu anaandika. Mko na neema sana, kwa sababu semeni mtafundishiwa sana. Vile tu Mungu alikufanya akupe uzima na pumzi uonekane mwa hii programu, hata ukuwe mgonjwa wa hii haitakuua ile magonjwa. Nimekuja kutangaza habari njema kwako. Mungu hawezi sahau. Mungu anakumbukaka. Ndio maana Hezekia alimwambia Baba, kumbuka nilivyotembea mbele yako, na Mungu alikumbuka. Weka mikono juu, sema kwa jina la Yesu, Jehova nisaidie, kumbuka nilivyotembea mbele yako, rehema zako ziwe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Et la quatrième des choses, c'est tellement profond, Dieu ne peut jamais échouer. Ambia ndugu yako, mwambie Mungu hawezi. Ni sisi wanadamu ndio tunafanana kushindwa, lakini Mungu. Nilikuwa na mkutano mustade, wakaniambia dilema ilikuwa mingi leo. Nikasema okay, nitaviombea na vilema itatembea. Nikaenda angukia kwa kilema wa mubaya. Kuna vilema wabaya, na mwenye ananivunja moyo sana ni garde wake. Alikuwa analala pale vile kubashi. Nilikuwa na imani kabisa. Nikashuka, nikaanza maombi, nanyorosha miguu, utatembea leo, mishipa inyoroke. Garde anakia masikio, acha tu huyu kwa hivi 14. Kisha akanambia na iko na machuma. Machuma ndio na yala mwili mzima, tafuta mwingine kilema. Batu ni babaya. Imani yote nilikuwa nayo. Mimi namuuliza, unasema iko na manini? Asi iko na machuma mwili yote. Nikasema Samuro, pourquoi Mungu aliniongoza huku na najua kama ni kilema wa hivi? Sa mwanadamu nikaacha. Bo, hata wewe utafanya, basha kwambia. Asi iko hivi 14. Nikaona kwa kilema kameo kamzuri. Alikuwa na beki moya. Kwa na beki moya kumkono. Nikasema mwe kwanza huyu ni mkaramuki. Kakamata ile beki niketia yulu ale moto kilema akatembea. Sasa iko anatembea. Ule mwenye liacha wa 14 akasimama yeye peke. Njoo tena nikarudia kule, njoo huyu, njoo huyu. Mwanadamu anaweza shindwa, lakini Baba, mwili yako marin zilishaharibika, atairemplace mwa hii semaine. Damu yako ilishaharibika, ataisukula mwa hii semaine. Mbona imani na amena yenu hainipe afya ya kuhubiri? Walishakwambia chumvi yako inapanda au sukari inapanda. Mimi nasema hivi, sukari haitapanda msoko kisha ipande mwili yako, haiwezekane. Itashuka katika jina la Yesu. Walishakwambia wewe hii mwaka hautaimaliza, estoma ilishaharibika. Mungu atairemplace mwa hii semaine. Ukinipa amen, sema kwa sauti, Baba ashindwake. Baba Hashindwake. Baba hashindwa. Mungu ashindwe. Il est le plus intelligent de tout. Mungu kule kwetu anamwitaka mkulashon, mtosha haya. Mungu ashindwe dada kukupatia mariage, atoko na macho saa matala ya vewe. Mungu anaweza kuya anakwambia olewa na mshamuka. Mungu njoo kuangalia tai yako aso niko mfupi mie dada na katumbu saa nyuki. Mungu anaweza kupa ndoa na ile mfupi yako. Mungu ajue tai yako. Mungu ajue kile kitu. Pasteur mmoja alipata problem kule Brazil. Sasa hii ndugu alipata hapa Jeremy kidogo, lakini yake ilikuwa mbaya ule pasteur. Anakamata dépenses za hatari plus ya $200,000 juu afanye croisade nje. Makuta ya deni ya banki. Anatia mkutano nje, batu walishayala. Alikuwa na besoin hata roho moja ngapi yokoke. Itu kusema check mic, amen, amen. Mvula. Anakamata microphone anasema, hii mvula ikinyesha, manake Mungu akuwake. Kumaliza tu kusema vile, kulinyesha mvula yenye ya angro. Mvula ilinyesha huko mpaka inaingia mwele mainstruma. Banaanza omba priere baba mvula. Mungu njo nani? Hata unaweka macho yule mvula inaingia mu macho. Mpaka mvula ikamaliza vitu yote mpaka 17h mvula, 18h mvula, 19h. Watu watangoya tena. Ule mtumishi akapasula Biblia. Akasema vraiment Mungu unanidecevoir. Anaanza rudia kwake kwa nyumba, anaona wazee ya ile kijiji banakia mulalamikia mbarabara na bamama ase unakuwaka mtumishi wa Mungu wa kweli kabisa. Sasa nilifanya nini? Aseme wakati ulikuwa kule kumkutano ulikuwa kama 14 hivi, tunaona nyumba yako inawaka moto, tunakosa mai, kulikia mvula yenye tuyaonaka. Mvula ilikuwa inakuwa inazimisha ile. Mimi napasula Biblia. Kumbe njoo akasema, baba unisamehe, haushindwake na kitu. Bingine vitu hawezi vielewa leo, me kesho unaweza elewa. Una comprendre que ilikuwa ya maana tu huyu mtu aniache. Juu ningeendelea naye angeniua kesho asubuhi. Kuna vitu vya vile maisha. Kuna wakati Mungu anaweza kufundisha kitu akupeleke mnivo ingine. Wangapi wanaamini kwamba Mungu hashindwake? Cinquième point ya mwisho, Mungu haachake walio wake. Walio wa Mungu wako hapa. Kama kuna mtu naamini kwamba ni wa Mungu, mwambie Mungu hatakuacha. Mwambie vizuri tu, mwambie Mungu hatakuacha. Ni terme yetu shi wa pasta tunazoea kusema Mungu alishaacha ule. Hapana, ni mtu ndio anaachaka Mungu, lakini Mungu haachake walio wake. Anasema baba au mama wanaweza kukuacha, lakini mimi Mungu siwezi kukuacha. Rafiki wa karibu, kiongozi asiyeshindwa, mwenye anaishi mwa ile mwili yako yenye wanasema inagonjwa, Mungu iko mule. Mwenye anaweza kukuongelesha tena na una reputation ni Mungu tu, ndio mwanaikalaka na wewe. Mwenye unaweza ambia secret ya maisha yako na ananyamaza ni Mungu tu. Ndio unaweza ongea naye na anasema mwanangu, usiogope, tutagérer ile situation bien. Unaweza kuwa unalomba kila siku na hata choka, ni Mungu tu. Mwanadamu unalombaka akiona tu apele yako anataka lomba tena, lakini Mungu yeye anakuambia ombeni nanyi mtapewa. Donc hawezi choka. Mungu haachake walio wake. Na anasema Daudi, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
Bwana ni mchungaji wangu, haachake. Maanake utoke hapa na assurance ya kujua kwamba kote kwenye utafika Mungu yupo pamoja na wewe. Haachake walio wake. Mchawi ya kupangie mabaya, watu waongee mabaya, Mungu haachake walio. Na niko d'accord na mimi. Niliamka asubuhi moja napata vita yenye ilikuwa kwa mitandao, kwa TikTok. Ba pasteri wanafanya marenyo, wanafanya montage ya bongo yenye ikamate. Ilikuwa ngu bien tu na kiri dami tena jikolea sasa hata. Najua Bwana hataacha walio wake. Na kumbe ilikuwa ni kunivumisha tu. Kwa sababu uchafu ya nje haina nguvu wakati haiko ndani. Na kau usamee watu na kiaromba msamaha, wale watu wanapatia makuta wanatubu. Sina time ya kuweka vile mroho, ni vitu moya ya bure bure sana. Najua aliyeniita ni nani, najua namtumikia namna gani. Na Bwana akanambia usihangaike hata mwanangu, sitakuacha, niko pamoja na wewe. Kadiri uko juu, kadiri vita yako iko juu. Lakini hata vita ikuya, hatutaacha kazi ya Mungu. Bwana haachake walio wake. Nikupe example, wewe unakulaka maragi, unaenda endesha maragi. Ushakaacha maragi? Ora haiko hata kitu ya hatari sana. Sasa mwenye alikuchora kwa mikono yake hata kuacha. Tushimame.